Unaweza ukashika mimba lakini ukamwona ex wako ana impact kubwa sana kwenye hiyo mimba, tofauti na mwanaume ambaye amekupa hiyo mimba au mwanaume ambaye uko naye kwa sasa hivi. Najaribu kuwakwambia ni kwamba ex wako ana mchango mkubwa sana na ana uhusiano mkubwa sana katika mimba ambayo pengine umeshika au uko nayo sasa hivi. Sasa najaribu kuambia ni kwamba ni muhimu sana kuelewa kwamba mimba haimfanyi mwanamke mjamzito ampende ex wake au hasimpende ex wake. Ni kwamba pale homoni au mwili unapokuwa na mabadiliko makubwa sana, sasa kwenye upande wa homoni huwa kuna vitu ambavyo vinatokea ama mara nyingi huwa vinabadilika kwenye upande wa kihisia, kumbukumbu na mwenendo wa kimaisha. Sasa mara nyingi inatokea ni pale ambapo mwanamke ameshika ujauzito halafu huwa anajaribu kucompare ex wake ambaye ameachana kipindi cha nyuma na yule mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano, pengine ni akawa huyo ni baba wa mtoto. Sasa mara nyingi huwa anatokea wanawake kwenye kipindi ambacho ni kigumu sana wanaume kuelewa, kwa sababu inapotokea vile wanaume kama mtu sio umeelewa, huwa anachukua maamuzi magumu sana. Sasa nitajaribu kuelezea jinsi gani ambavyo connection hii huwa inatokea. Mwanamke anapojaribu kuchange kihisia au mabadiliko ya mwili yanapotokea kuanzia kwenye homoni, jambo la kwanza inawezekana akabadilika sana kwenye masuala ya kumbukumbu. Inawezekana akakumbuka ex wake kwamba alikuwa anamfanyia vitu ambavyo ni the best kuliko wewe ambaye upo naye kwenye mahusiano. Lakini pia inawezekana mwanamke mjamzito akahisi kwamba mawasiliano yalikuwa mazuri sana na ex wake kuliko mtu ambaye yupo naye sasa hivi kwenye mahusiano. Hizo zote zinatokea kutokana na hizi changamoto au changes ambazo zimetokea kwa sababu ya ujauzito kupelekea homoni kubadili mfumo mzima na mtazamo mzima wa mama huyo mjamzito. Lakini pengine na inawezekana mwanamke mzito akaona kwamba attention ambayo anapewa sasa hivi na attention ambayo alikuwa anapewa zamani ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo inakuwa involved kwa yule ex wake ambaye anaweza kumuona muhimu kwa wakati huo, kwa sababu anaamini kwamba kipindi hapo alipokuwa mjamzito alikuwa anahitaji zaidi attention zaidi kuliko zamani. Sasa mara nyingi wanaume tunakosea pale kwenye kutoa attention ambayo sio sahihi kwa mwanamke mjamzito. Inawezekana kutoa attention sahihi, lakini tunafahamu wanawake ni watu ambao wanaendeshwa sana kwenye hisia, emotion imeshika sana. Sasa anapojaribu kucompare na mtu ambaye alikuwa ameishi naye kile kipindi kabla ya kushika ujauzito, anaona kuna vitu viwili vikubwa tofauti sana. Lakini pia mwanamke mjamzito anaweza akaona kwamba hisia ambazo yupo nazo sasa hizi au vitu ambavyo alikuwa anafanyia zamani, zile momenti, maybe kulala, kutembea, kuongea, mawasiliano mbalimbali, yanaweza kumfanya kwamba akaonekana au wewe mwanaume ukaonekana una changamoto katika sekta hizo. Sasa bila kuelewa hayo, unaweza kugundua kwamba au kafikiria namna nyingine tofauti. Aidha ukafikiria mimba labda sio ya kwako na ukafanya maamuzi magumu, au ukachukua maamuzi mengine ambayo yanaweza kumwathiri mama au jamii ambayo inakuzunguka. Sasa napojaribu kusema sio kwamba ex ndio mwenye hiyo mimba, hapana. Mwenye mimba ni wewe ambaye labda umeshafanya vipimo na umejulikana wewe ndio baba wa huyo mtoto. Lakini tujaribu kuzungumzia mabadiliko ambayo yanatokea kile kipindi ambacho mama au mwanamke ameshashika tayari ujauzito. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea ndani yake. Sasa zile changes huwa pia zinaweza kuhusisha ex wake ambaye ametokea nyuma. Je, sasa nikuulize swali wewe mwanamke, ishawahi kutokea hali hiyo ukamkumbuka sana ex wako kipindi una ujauzito wa mwanaume mwingine? Na je, ulichukua maamuzi gani au ulifanyaje ili kutokumwonyesha huyo mwanaume hizo dalili kwamba umemkumbuka ex? Hiyo ilikuwa ni maana ya leo. Kumbuka ni Selfmade na Tiba. Until next time.